Tarehe 27 kwenda kupiga kura. Biblia inasema kwamba kura hukomesha mashindano.
Mkuu wa wilaya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ally Chirukile amewatembelea viongozi wa dini mbalimbali ikiwemo madhehebu tofauti tofauti ikiwemo makanisa na misikiti. Lengo la kuwatembelea viongozi hao ni kuhamasisha wananchi waliojiorodhesha katika daftari la wakazi kujitokeza katika kupiga kura ifikapo Novemba 27 mwaka 2024 na kuchagua viongozi bora wa serikali za mitaa. Mkuu wa wilaya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ally Chirukile ametembelea viongozi wa dini katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga na kuhamasisha viongozi hao wahamasishe waumini wao kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 kama maandiko matakatifu yalivyoeleza kuhusu kupiga kura tangu enzi za mitume. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Nyakia amehimiza viongozi wa dini kutoa elimu kuhusu usafi na utunzaji wa mazingira ikiwa ni pamoja na matumizi ya vyoo bora ili kuepuka magonjwa ya mlipuko yatokanayo na uchafu wa mazingira. Moja kati ya makanisa aliyotembelea mkuu wa wilaya Mheshimiwa Nyakia Ally Chirukile ni pamoja na kanisa la Sabato.
Mimi nimekuja tuzungumzie moja tu kimsingi, tusaidie sana sasa hivi tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam.
Kwenda kuzungumza na wananchi wajitokeze kwenda kushiriki kama walivyojisajili, kwamba uchaguzi utahusisha wale waliojisajili tu kwenye daftari la wakazi.
Mm. Ndio.
Wengine hawakwenda kwa kuwa walikuwa na vitambulisho
Naam.
au walikuwa wanasubiri wakiamini kwamba zitaongezwa siku kama ambavyo tunafanya kwenye usajili baadhi ya vitu vingine.
Ndio.
Kwenye mitaa wanachagua mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wengine watano ili kutengeneza watu sita watakaounda ile kamati ya maendeleo ya mtaa wao.
Mhm.
30% inabidi wawe kina mama.
Mhm.
Ni kubwa ikiwa ni kuhimiza amani ya nchi yetu, kwa sababu machafuko mengi yametokea duniani kwa watu kutokufuata taratibu, kwamba unalazimisha kuchaguliwa wakati aliyepanga uwe kiongozi ni Mwenyezi Mungu,
Nashukuru. Ni ya muhimu sana. Mm. Hata sisi tunapohubiri, kinachofanya tufanye mikutano, tuwe na uhuru wa kuabudu, tuwe na uhuru wa kufanya yote tunayoyafanya, ni kwa sababu ya amani iliyopo.
kwa sababu ya amani.
Kwa hivyo wazo la msingi la amani, hilo ndio wazo letu ambalo tunapaswa kulisisitiza.
Sasa.
Na hata mimi huwa nashangaa sana naposikia mtu anaacha sasa kuhubiri kile ambacho hasa tunapaswa kukisema kama viongozi wa dini.
Eh.
Sasa anaanza kuingiza mambo ya siasa wakati yeye kwa mfano sisi tunapokuwa viongozi katika imani au dini tulizo nazo, tuna waumini wenye itikadi ya vyama mbalimbali.
Tofauti
Mm.
Sasa kama kiongozi wa dini unasema utasemea chama gani?
Mm.
Kwa sisi tunachohamasisha, tunao wajibu.
Ndio,
Jambo la kwanza kuiombea serikali.
ndio,
Mm.
Jambo la pili kuitii serikali, kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mungu, hao ninyi mnapoongoza mmewekwa na Mungu.
ndio, mmewekwa na Mungu.
Biblia inasema viongozi, serikali zote zimewekwa na Mungu. Na Biblia pia inawataja, inasema viongozi wa serikali ni watumishi wa Mungu. Na sisi kama watumishi wa Mungu hatuwezi tena leo ukasema mimi ni mtumishi wa Mungu alafu namsema mtumishi wa Mungu.
Mkuu wa wilaya Sumbawanga hakuishia hapo, akafika katika kanisa la Anglikana linalopatikana katika mitaa Jangwani wilayani Sumbawanga linaloongozwa na mchungaji Ephraim Paulo.
Lakini unapokwenda halmashauri ya wilaya tunavyo vitongoji 491, tunavyo vijiji 114. Hivi vyote vitashiriki kwenye uchaguzi kupitia kanisa lako, kupitia madhabahu ambayo umeaminiwa kwayo, wewe ukanene nao wana wa Mungu, ili sasa na wao wakatende kwa yakini na si kwa miemko, wakatende kwa yakini kwamba bwana huyu kweli hatatuvusha. Naam.
Mimi jina langu naitwa Lucas Mbondo. Mimi niseme tu mkuu wa wilaya, tutabaki kusema kweli, tutawaambia watu habari ya amani, tutahubiri amani.
Naam. Naam.
Na mimi hapa nina message nyingi tu za askofu mwenyewe.
Mm.
Yaani mwanzo tu alituma message kwa wachungaji wote na akaniomba mimi pia niendelee kufanya hivyo, kuhamasisha watu Na tusingetamani sana vurugu zianzie kwetu.
Mm.
Ziara hiyo iliendelea na mkuu wa wilaya Sumbawanga kufika katika makanisa tofauti tofauti ikiwemo kanisa la Efatha linalopatikana katika mitaa ya Laini Polisi katika wilaya Sumbawanga ambapo linaongozwa na mchungaji Elias Lugiko.
Na nimeambiwa wewe ndio mchungaji wa mkoa mzima wa Rukwa.
Yes. Ndio.
Ya, kwa hiyo tuna imani ujumbe utaenea, tukikupa wewe Jumapili matangazo yatafika kwenye makanisa yako yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunaomba viongozi wa kiroho, viongozi wa kidini mtusaidie kuambia waumini wenu kwanza kujitokeza siku ya kupiga kura tarehe 27, waweze kujitokeza kwa sababu Mithali 18:18 anasema kura hukomesha mashindano.
Ndio. Yes.
Vyama vyote vitapiga kampeni, mwisho wa siku kura ndio itakayoamua.
Ninyi mmepewa nafasi yenu ya kuumini, lakini sisi tumepewa nafasi yetu ya kutengeneza miongozo kama serikali. Kwa hiyo ninyi mna waumini, sisi tuna wananchi. Guidelines zote za kiserikali tunakuwa nazo sisi serikali, lakini ninyi mnakuwa na guidelines za kikanisa kwamba Biblia imesema 1 2 3. Sasa moja ya sheria au takwa la kisheria ni uchaguzi. Kwamba lazima mwanadamu apate haki yake ya kikatiba ambayo ni kuchagua na kuchaguliwa. Sasa uchaguzi huu una mambo kwamba kuna kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kabla ndio hayo nimezungumza katibu tawala, kuna watu walijiandikisha kitaifa na serikali ikaweka tathmini yake, ikaonekana sisi mkoa wa Rukwa tumekuwa wa mwisho kitaifa. Lakini kwa maana margin tulivuka ile 60%, tulikuwa na 64. Lakini bado unafika sehemu unasema kama binadamu lazima ukubali madhaifu yako kwamba aliyetuacha sisi ana 80% na alafu sisi tuna 60% na, kwa hiyo margin au difference ya 99 19% to 20 sio margin kubwa, sio margin nzuri. Sawa, umeachwa sana. Kwa hiyo katika hili tunafanya hivi ili tuwaombe ninyi muweze kutoa maelekezo kwa watu wenu wajitokeze wakashiriki uchaguzi sasa, wakachague viongozi wao, kwa sababu kuna jambo la kujiandikisha ni jambo lingine na swala la kupiga kura kumchagua kiongozi ni swala lingine. Wako baadhi wanasema nimeshajiandikisha tu, lengo langu ilikuwa nipate kiparata. Sasa huu uchaguzi hauhusiani na kiparata, huu unahusiana na jina lako na unakwenda kuchagua kiongozi wako unaishi naye kwenye mtaa. Ndio maana katibu tawala amezungumza kwamba hata kauli mbiu yetu inasema jitokeze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa ndio sauti ya watu. Kwa hiyo tunaanzia kule kwenye mtaa wao, wakamchagua yule wanaishi naye, wanamjua, wana miongoni mwao huyu bwana anafaa.
Umesema mkoa wetu umekuwa wa mwisho,
Kwenye kujiandikisha.
lakini hatutakuwa wa mwisho.
Okay.
Ya, kwa sababu tumeona kwamba kuna nafasi ya kumpa Mungu ili yeye atuwezeshe.
Ndio. Na.
Na tunajua kabisa kwamba maisha haya hatuwezi bila Mungu. Mungu ndiye anayetuwezesha kufanya hayo yote. Kwa mantiki hiyo kwamba mkoa huu utabadilika historia yake.
Amin. Amin.
Manake tukiungana wa kiroho na wa kiutawala lazima mambo yaende. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, na hii haki ni haki ya kila mtu. Haki ya kupiga kura, haki ya kuchagua kiongozi ni haki ya kila mtu.
Mkuu wa wilaya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ally Chirukile safari yake ikuishia hapo, akafika katika kanisa la Assemblies of God Tanzania ambalo linapatikana katika mitaa ya Chanji, ambapo akatoa ombi kwa mchungaji ambaye anasimamia kanisa hilo.
Tarehe 27 tunakwenda kupiga kura. Na tukasema wakati huu wa kabla ya uchaguzi, viongozi wa dini mtusaidie kuzungumza na waumini, wakasikilize sera za watu, na mwisho wa siku wafanye maamuzi ya kuwachagua viongozi wanaowahitaji wao kutokana na sera zao, lakini wakachague kiongozi bora na sio bora kiongozi. Tunataka mtu ambaye ataweza kuipeleka Sumbawanga mbele, kuitoa hapa ilipo.
Sisi pia kwanza tunafurahia ujio wako, na hata tulipo Ona kama muda unaendelea sana, bado tulikuwa na shauku ya kukusubiri, kwa sababu bado tulitegemea kuyapata hayo mema ambayo umetupa.
Amen. Naam.
Ni mazuri, lakini umuhimu wa kwenda kupiga kura, ile ni haki ya kimsingi ya katiba ambayo tumewaeleza na kweli wanaelewa, lakini pia tumejaribu kueleza kwamba jamani, nchi yetu Mungu ametupendelea, ina amani.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Hakika.
Na baada ya hapo alifika katika kanisa la EAGT Jangwani ambapo pia alikutana na mchungaji anayesimamia kanisa hilo.
Wakati wa masiasa ama kampeni, twende tukastahimiliane, twende tukatumia lugha nzuri, tuwashawishi watu ili mwisho wa siku wakubaliane na sera zetu. Lakini kwenda kutukana, sina hakika kama kuna kiongozi yote duniani alitumwa watu kuja kutukana watu. Na mwisho wa siku mamlaka inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo pale kwenye ushindani lazima wajue kwamba tunashindana hapa, lakini Mungu ameshamkadiria nani atakuwa kiongozi miongoni mwao. Kwenye kampeni mle tungependa tuwasisitize wananchi wetu kudumisha amani, kama ambavyo hata baba wa imani Ibrahimu aliomba amani ili tuweze kwenda kusali na kumwabudu Mwenyezi Mungu, ili twende kusali na kumtukuza Mwenyezi Mungu, ili tukishasali twende tukafanye biashara zetu, twende tukatafute uchumi. Bila amani hivyo vitu vyote haviwezi kufanyika. Kwa tukasema ninyi mliopewa nafasi ya kutuongoza kiroho, na watu wanakuja kuabudu kwenu na wanakusikilizeni. Kujiandikisha ni swala moja, lakini kupiga kura nako ni swala lingine. Na kimsingi wenye kupiga hapa ndio kuna haki ya kikatiba kwamba umeweza kuchagua na kumchagua kiongozi wako, yaani kuchaguliwa na wewe kuchagua. Kwa hiyo nafikiri twende tukaitimize katiba mama, yani sheria mama ya nchi ambayo ni katiba ambayo inatutaka kuchagua na kuchaguliwa. Dasi hapa anatukumbusha kumbe hata kwenye Biblia imesema kura hukomesha mabishano. Kwa hiyo tunataka tukatumie kura kule tukakomesha mabishano. Kwa hiyo hata yale mabishano ya Yanga na Simba yale huwa yanaamuliwa na dakika 90. Huwa yanaamuliwa na dakika, hata zikiwekwa za nyongeza lazima patikane mshindi.
Hata zikiweko za nyongeza.
Kwa hiyo na hao pia waelewe kwamba kuna fair play itaenda kufanyika. Kama ni fair play ifanyike, lakini mwisho wa siku tutambue kwamba nchi yetu ndiyo kipaumbele. Amani hii Mungu aliyotupa na mataifa mengine akafanya sehemu ya kukimbilia hapa, lazima sisi tuendelee kuilinda. Nikiangalia wewe sasa umri wako umeenda, sisi tunatakiwa mtuachie taifa lililo bora zaidi, ili tuendelee kuwaongoza wengine na wengine wajao waikute Tanzania ikiwa ni kinara wa amani duniani. Kwa hiyo hilo la kwanza.
Ili jambo tunaloliendea ni la kikatiba, kisheria, pia yani ni la kimsingi. Mimi mwenyewe unavyoniona, mimi nimeshajiandikisha.
Na hongera sana
Safi.
Nimejiandikisha, mama mchungaji amejiandikisha, kwa sababu hilo tunalitambua, lazima lifanyike.
Safi.
Asiyekubali matokeo basi hakubali kuongozwa.
Mkuu wa wilaya Sumbawanga alitembelea misikiti mbalimbali katika mkoa wa Rukwa wilaya Sumbawanga, ikiwemo msikiti wa Bakwata ambao unapatikana katika mitaa Mazwi, ambapo pia alikutana na shehe wa msikiti huo akiomba aendelee kutoa elimu kwa waumini wake juu ya swala la usafi wa mazingira.
kwa swala la usafi ambalo kimsingi nafikiri kupitia viongozi wetu linaweza kufika kwa wenzetu. Serikali kwa sasa tunaichukulia swala la kipindupindu kama janga. Kipindupindu kimeanza kule Simiyu, kimekuwepo kwa muda tangu mwezi wa 4 mpaka sasa na kinaendelea kwenye baadhi ya mikoa, lakini na sisi mkoa wa Rukwa ni miongoni mwao, hasa wilaya ya Sumbawanga. Kwa maana tunapozungumza wilaya ya Sumbawanga tunazungumza manispaa na halmashauri. Sasa hali hii iko kwetu kwa maana Sumbawanga, lakini na Nkasi. Sasa wataalamu hawajanieleza wale 13 wako ndani ya Sumbawanga au wako ndani ya Nkasi, lakini ni katika hizi wilaya mbili ndio zimekumbwa na hiyo dhahama hiyo ya kipindupindu. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kuwahimiza watu tushiriki swala la usafi, ikiwa ni pamoja na kuchimba vyoo Bahati mbaya sana mkoa huu wa Rukwa inaonekana ni miongoni mwa mikoa ambayo watumiaji, wananchi wake si watumiaji wa vyoo. Kwa hiyo niombe sana viongozi tuendelee kusisitiza na kazi kubwa.
Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za TikTok, Instagram, Facebook na YouTube. Hakikisha una subscribe, una like na kucomment. Mimi ni DJ Mwasa wa Ushuani Media.